Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kutenda muujiza au seme maajabu yaliyo makuu. Siku ya wiki iliyopita mama yangu alikuwa anaumwa, yuko general pale hospitali, akapelekwa, alikuwa anaumwa kichwa, akaambiwa kinamuuma sana. Wakampima vipimo malaria hakuna, wakamcheki ultrasound, wakasema kwamba ameonekana na vijiwe ndani ya tumbo, lakini wakanipa taarifa hizo na mimi nikamtumia baba meseji, lakini bahati nzuri kwa kuna tamasha la kusifu na kuabudu. Tulivyomaliza tamasha nikamfuata baba nikamwambia, akasema nipe majina yake, nikampatia. Namshukuru Mungu kwa kutenda yaliyo makubwa. Baba kwa kutamka neno au kumwombea mama yangu kapata uzima, amepona kabisa na ameruhusiwa siku hiyo hiyo.
Pigie Yesu makofi ya shangwe, mpige Yesu makofi mengi. Chapia Yesu makofi au sio makofi ya Yesu? Amen.
Napigiwa simu saa 12 asubuhi, napewa taarifa njema. Naongea na mama, ni anaongea sauti kabisa ya kuchangamka, ya uzima. Naambia mama nini? Anasema nimepona. Mimi mwenyewe najishangaa, nimekula chakula mpaka sasa ninaongea, nimechangamka, tumbo haliumi tena. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa na utukufu. Mungu aendelee kumtumia baba yetu kwa viwango vikubwa, kwa sababu hata daktari anasema kwamba alizungukwa na madaktari watano wanajadili kwa ajili ya habari ya tatizo ambayo imejulikana. Lakini wakasema kwamba mama, tunakuruhusu, tunaona sasa hivi hali yako ni nzuri, hatuoni shida yoyote. Kwa maana hiyo tunakupa tarehe 17 urudi kwa ajili ya vipimo, tuangalie kwamba tatizo lipo au limeisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kutenda muujiza mkubwa namna hii.